Zelensky asema Ukraine itashinda uvamizi wa Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Ukraine haijashindwa na imepambana na vizingiti vingi na kwamba itashinda dhidi ya uvamizi wa vikosi vya Urusi. Akizungumza Alhamisi siku moja kabla ya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu Urusi ilipoivamia Ukraine Februari 24, Zelensky amesema watawawajibisha wale wote ambao wamesababisha uovu huo katika ardhi yao. Wakati huo huo, shirika la ushirikiano wa mahakama la Umoja Mataifa Eurojust limeanzisha kituo kipya cha kusaidia kukusanya ushahidi wa uhalifu uliofanywa nchini Ukraine kutokana na uvamizi wa Urusi. Eurojust yenye makao yake mjini The Hague imetoa tangazo hilo Alhamisi wakati ambapo jumuiya ya kimataifa imekuwa ikitoa wito kwa kuwawajibisha wanaohusika na uhalifu wa kivita nchini Ukraine na kufunguliwa mashtaka baada ya Urusi kuivamia Ukraine. Lakini sasa pia nikwambie, Ujerumani imetaka nchi nyingine ziisaidie Ukraine. Huku hayo yakijiri, Ujerumani imesema tayari inaiunga mkono Ukraine na sasa nchi nyingine zinapaswa kufanya hivyo pia. Hayo yameelezwa Alhamisi na waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner wakati wa mkutano wa mawaziri wa fedha wa kundi la nchi saba tajiri duniani G7 ambao wanakutana mjini Bengaluru, India kujadiliana jinsi ya kuisaidia kifedha Ukraine. Mkutano huo utahudhuriwa pia na waziri wa fedha wa Ukraine Serhiy Marchenko pamoja na magavana wa mabenki kuu. Mawaziri hawa wa G7 wameiomba Benki ya Dunia kuipatia Ukraine msaada mpya wa fedha ifikapo mwishoni mwa mwezi Machi. Ama kwa upande mwingine, wabunge wa Urusi wamekosolewa vikali kutokana na nchi yao kuhusika na vita vya Ukraine. Na haya yamejiri katika mkutano wa shirika la usalama na ushirikiano barani Ulaya OSCE mjini Vienna. Lakini nikwambie, wabunge wa Ukraine wao wamesusia mkutano huo wakipinga ushiriki wa wabunge wa Urusi, hatua iliyosababisha mbunge mmoja wa Slovakia kuwaita wabunge wa Urusi wahalifu wa kivita na kwamba ushiriki wao ni kashfa kwa waathirika wa ukatili wao. Wabunge wa Lithuania pia wamehususia mkutano huo wakionyesha mshikamano na Ukraine. Shirika la OSCE lenye nchi wanachama 57 linalenga kuzuia mizozo na kuimarisha demokrasia. Ndiyo jukwaa pekee la kikanda la usalama ambapo wanachama wa jumuiya za kujihami ya NATO kama vile Marekani mara kwa mara wanakutana na Urusi. Hata hivyo, hakuna maamuzi yanayotarajiwa kufikia katika mkutano huo wa siku mbili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amelaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine akisema ni dharau na kwamba kumbukumbu ya mwaka mmoja wa vita hivyo ni hatua mbaya kwa watu wa Ukraine na jumuiya ya kimataifa. Akizungumza katika kikao maalum cha Baraza Kuu kilichofanyika Jumatano, Guterres amesema uvamizi huo unakiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria ya kimataifa, na amevikosoa vitisho vya Urusi kuhusu uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia. Wakati mapigano yakiendelea Ukraine, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linafanya kikao maalum kujadili azimio linaloungwa mkono na Ukraine na washirika wake ambalo linataka kuwepo kwa amani ya haki ya kudumu litakalopigiwa kura baadaye Alhamisi, kuelekea mwaka mmoja tangu Urusi ilipoivamia Ukraine mnamo Februari 24. Ingawa hatua hizo sio ngumu kama ambavyo Ukraine inataka, kuna matumaini kwamba mataifa mengi ya Umoja wa Mataifa yataliunga mkono azimio hilo lisilo la kisheria la kuonesha kuwa Ukraine inaungwa mkono na jumuiya ya kimataifa. Azimio hilo pia linataka kusitishwa kwa uhasama na Urusi kuyaondoa majeshi yake mara moja nchini Ukraine bila kutoa masharti yoyote yale. Balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia amezishutumu nchi za Magharibi kwa kujiandaa kuitoa mwanga Ukraine na ulimwengu ulioendelea ili kuishinda Urusi. Akizungumza katika kikao hicho maalum cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Nebenzia amesema Marekani na washirika wake wa Ulaya wanapuuzia unazi mamboleo nchini Ukraine kwa kutumia nchi hiyo kuishambulia Urusi. Anasema sasa wanashindana wao kwa wao kuweka vikwazo kwenye nchi yangu, ingawa vikwazo hivi kiukweli vinaziathiri zaidi nchi zinazoendelea kwa matamanio yao ya kuishinda Urusi kwa njia yoyote ile. Hawawezi tu kuitoa Ukraine mwanga, wako tayari kuutumbukiza ulimwengu wote kwenye janga la vita, alisisitiza Nebenzia. Aidha, Nebenzia ameishutumu Ujerumani na mataifa ya Magharibi kwa kuonesha nia ya kuingilia mzozo wa Ukraine sawa na zile za vita kuu ya pili ya dunia. Amesema vita vya Ukraine ni sawa na ilivyokuwa miaka 80 iliyopita, ambapo iliwahusisha maadui wasaliti na mataifa yenye nguvu ambayo yanataka kuichukua ardhi yao na kuwatisha. Wakati huo huo, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake itadumisha umakini zaidi katika kuongeza nguvu zake za nyuklia. Kauli hiyo ameitoa siku moja kabla ya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu ilipoivamia Ukraine.
Putin amesema rais wa China Xi Jinping ataizuru Urusi, akisema uhusiano wao umefikia mipaka mipya. Marekani ina wasiwasi kuwa China inaweza kuipatia Urusi silaha za kivita katika vita vyake vya Ukraine. Yeye ana wasiwasi, wakati Marekani yeye na wenzake wanatoa silaha za kivita kwa Ukraine, lakini huko hawana wasiwasi. Hii ndio ikupe picha kwamba Urusi anapigana na mataifa zaidi ya 50 duniani kwa sasa. Kwingineko, Olena Zelenska, mke wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ameelezea kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu nchini humo kutokana na uvamizi wa Urusi. Akizungumza siku ya Jumatano katika mkutano wa Umoja wa Mataifa, Zelenska amesema wana haki ya kuishi kwa uhuru, sio kuuawa au kuteswa, lakini ameshindwa kumshauri mume wake aachane na kupokea silaha na misaada ya silaha kutoka magharibi. Kwa upande mwingine, maafisa wa Ukraine wamesema raia wawili wameuawa kwa mashambulizi ya Urusi kwenye jimbo la Kherson kusini mwa Ukraine, na wengine wawili wamejeruhiwa kwa shambulizi la kombora katika mji wa Kharkiv. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais wa Uganda Yoweri Museveni amefanya mazungumzo ya simu na Rais Volodymyr Zelensky ambaye kwa sasa anazidi kutafuta uungwaji mkono na hasa wa bara la Afrika kupinga uvamizi huo. Uganda ni mojawapo ya mataifa yaliyojizuia kupiga kura ya kuishutumu na kuilani Urusi kwa vita hivyo kwenye kikao cha Umoja wa Mataifa mwaka uliopita, jambo ambalo liliibua mjadala ndani na nje ya nchi hiyo. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mwaka jana ulitumbukiza dunia katika mtikisiko mkubwa wa kiuchumi na kisiasa, na wakati vita hivyo vikitimiza mwaka hii leo, dunia imeanza kufanya tathmini kuhusu hali ya vita hivyo na madhara yake kwa nchi za ulimwengu. Rais Zelensky amezungumza na Rais wa Uganda Yoweri Museveni, na hatua yake hiyo imeleta mitizamo mbalimbali, na hasa kwa kuwa Uganda ni moja kati ya mataifa yaliyoonyesha msimamo wa kujizuia kushiriki kura ya kuishutumu Urusi kwa uvamizi huo. Msimamo huo wa serikali ya Kampala umekuwa ukitazamwa kama ishara inayoonyesha kuiunga mkono Urusi na uvamizi wake huo, kama zinavyotazamwa pia nchi kama China na India ambazo pia zikushiriki kura hiyo. Kwenye ujumbe wake wa Twitter, Rais Museveni amefahamisha kuwa mazungumzo kati yao yalihusiana na masuala kati ya mataifa hayo mawili, lakini watu mbalimbali nchini Uganda wanahisi haiwezekani Rais Zelensky kukosa kuligusia suala la vita kati ya nchi yake na Urusi katika mazungumzo hayo. Na baadhi ya raia wa Uganda, kama ilivyo kwa mataifa mengine, wanaamini kuna haja ya suluhu kupatikana kwa njia ya kidiplomasia kumaliza vita hivyo ambavyo vimekuwa na athari kubwa kwao. Wakati Urusi ikiivamia Ukraine, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu dhamira ya Urusi juu ya uvamizi wake Ukraine na mwelekeo mzima wa vita hivyo. Pamoja na hayo, katika miezi 12 vita vinaendelea huku athari zake kwa uchumi wa dunia zikiendelea kushuhudiwa. Ikumbuke kuwa Rais Museveni anaelekea kutawazwa kwa mwenyekiti na mwenyeji wa mkutano wa mataifa yasiyofungamana na upande wowote. Kwa hali hiyo, Rais Zelensky anamtarajia yeye kama mwanasiasa maarufu barani Afrika kuyashawishi mataifa ya Afrika ambayo pia hayakushiriki katika kuishutumu Urusi yabadili msimamo wao. Mataifa hayo ni pamoja na Burundi, Senegal, Sudani Kusini, Afrika Kusini, Mali na Msumbiji. Kenya, Ghana, Gabon, Rwanda, Djibouti, Congo, Somalia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaliunga mkono kura hiyo ya shutuma dhidi ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Urusi inatetea kusitishwa kwa mzozo wa Ukraini, lakini suluhisho la amani linategemea hatua za Marekani. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amesema katika mahojiano na vyombo vya habari vya China siku ya Alhamisi. Anasema, nina hakika 100% kwamba Warusi wana mwelekeo wa kutaka mzozo huu umalizike. Kila kitu kiko kwa Wamarekani. Hatua za kivitendo kuelekea amani na kutakuwa na amani, alisema katika kipande cha video ambacho ilichapishwa na Pool One channel ya Telegraph iliyo karibu na huduma yake vyombo vya habari. Rais wa Belarus alisema kuwa njia yetu nchini Ukraine ni njia ya amani. Anasema Wachina wanashikamana na njia hii, Lukashenko alihakikisha. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeharibu maghala 6 ya risasi za Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Alhamisi. Anasema maghala 6 ya risasi ya jeshi la Ukraine yaliharibiwa katika maeneo karibu na makazi ya Razdolnoe, Bogatri, Ugledar, Razliv na Vodanoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk na kituo cha reli cha Ogles Borochnaya. Vikosi vya Urusi vilishambulia wafanyakazi wa Ukraine katika eneo la Kupiansk na kuwaangamiza zaidi ya wanajeshi 50 wa maadui.
Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Krakhmalnoe, Peschanoe na Berestovoe katika mkoa wa Kharkov na Novosyolvoskoe katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Mashambulizi pia ya Urusi yaliondoa nguvu kazi na vifaa vya Ukraine, ambapo hasara katika eneo hilo zilifikia wafanyakazi 55, lori mbili za kuchukua mitambo ya D-20. Vikosi vya Urusi pia vimesababisha uharibifu kwa wafanyakazi na vifaa vya Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman, na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Yampolovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Stelmakhovka na Chervonaya Dibrova katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Vikosi vya Urusi vimeondoa nguvu kazi na vifaa vya adui wakati wa vita, jenerali huyo anasema. Takriban wanajeshi 85 wa Ukraine, gari la kivita Gvozdika inayoweza kujiendesha yenyewe na Hose D-30 yaliharibiwa katika eneo hilo katika muda wa saa 24 zilizopita. Vikosi vya Urusi pia vimeondoa zaidi ya wanajeshi 210 wa Ukraine kwenye eneo la Donetsk. Katika eneo la jumuiya ya Avdeyevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, ghala la risasi la Kiukraine liliweza kushambuliwa. Vikosi vya Urusi pia vimeondoa zaidi ya wanajeshi 100 wa Ukraine kwenye eneo la kusini la Donetsk. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Vodanoe, Ugledar na Dobrovoli katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais wa Urusi Vladimir Putin na Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan walijadili kwa njia ya simu siku ya Alhamisi juu ya utekelezaji wa makubaliano kati ya viongozi wa Urusi, Armenia na Azerbaijan juu ya kuleta utulivu wa hali katika eneo hilo, huduma vyombo vya habari ya Kremlin imesema. Taarifa hiyo inasema pande hizo zilijadili masuala ya utekelezaji wa makubaliano ya pande tatu kati ya viongozi wa Urusi, Armenia na Azerbaijan kwa lengo la kuhakikisha utulivu na usalama katika eneo hilo. Pia waligusia hali ya sasa ya mpaka wa Armenia na Azerbaijan. Kwingineko, Urusi inaiona hali inayoizunguka Ukraine kama vita na nchi za magharibi kwa pamoja ili kuendelea kuishi. Mwakilishi mkuu wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia amesema kwenye kikao maalum kuhusu Ukraine cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Jumatano. Anasema, kuhusu nchi yetu, tunaona haya yote kama vita na nchi za magharibi kwa ajili ya kuendelea kuishi kwa mustakabali wa nchi yetu, kwa watoto wetu, kwa utambulisho wetu, alisema. Mwanadiplomasia huyo alidokeza kuwa nchi za magharibi zimekuwa zikitekeleza mpango wake angalau tangu 2014, wakati Ukraine si lolote bali ni mpango wa mazungumzo katika njama hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wa Anglo-Saxons wanafanya kila juhudi kufanya vita nchini Ukraine kuwa vya umwagaji damu iwezekanavyo na kuzuia mazungumzo juu ya suluhu ya amani, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin amesema katika mahojiano. Anasema Anglo-Saxons wanafanya kila wawezalo kufanya vita nchini Ukraine kuwa vya umwagaji damu iwezekanavyo na kuzuia mazungumzo yoyote mazito juu ya suluhu ya amani. Aliendelea kusema kwamba matarajio ya suluhisho la kidiplomasia kwa mgogoro wa Ukraine hayaonekani leo, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akitoa matakwa ambayo yanaonyesha kikosi kamili cha Kiev rasmi kutoka kwa ukweli. Galuzin aliorodhesha kati ya maombi haya kuondolewa kwa wanajeshi wa Urusi kutoka mikoa Donbas, Zaporizhzhia na Kherson pamoja na Crimea. Zaidi ya hayo, mjumbe huyo aliangazia katazo la kisheria la Kiev la kufanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin. Kwa kuongezea, shida katika mazungumzo na Kiev ni kwamba serikali ya Zelensky inategemea kabisa maamuzi na maoni ya Washington, London na Brussels, kwa msisitizo ambao kama unavyojua, Ukraine ilisimamisha mazungumzo ya amani na Urusi Aprili 2022 kwamba ilikuwa imeanza, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, ndege kivita ya Urusi aina ya Su-25 ilianguka ilipokuwa ikirejea katika uwanja wake wa ndege katika mkoa wa Belgorod, wizara ya ulinzi ya Urusi imeripoti Alhamisi. Ndege hiyo ya Su-25 ya kikosi cha wanaanga wa Urusi ilianguka ilipokuwa ikirejea kwenye uwanja wake wa ndege katika mkoa wa Belgorod baada ya kukamilisha kazi ya kivita. Rubani alifariki, wizara ilisema. Kama mwakilishi wa kituo cha gari la wagonjwa wilaya ya Belgorod cha Valyuk kilichoainishwa, mwili wa rubani aliyekufa ulipatikana na helikopta ya kijeshi kilifika kuusafirisha. Timu ya ambulance inafanya kazi kwenye tovuti ya ajali. Kama daktari wa zamu alisema, ndege hiyo iliendeshwa na rubani mmoja. Nikwambie, Su-25 ni ndege ya kivita ya kushambulia, ndege ya hali ya hewa yote iliyoundwa ili kutoa usaidizi wa karibu kwa vikosi vya ardhini kwenye uwanja wa vita, kuharibu mitambo ya ardhini na shabaha za angani za kasi ya chini. Su-25 iliundwa na ofisi ya usanifu wa Sukhoi katika nusu ya kwanza ya miaka ya 1970. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, nchi za magharibi zinazosambaza silaha kwa Kiev bila shaka zitasababisha kuongezeka kwa mzozo nchini Ukraine, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin amesema katika mahojiano. Anasema kwa sasa kurejesha mchakato wa mazungumzo inategemea kabisa utayari wa mamlaka ya Ukraine na wasimamizi wao wa magharibi kuona ukweli wa sasa wa kijiografia na kisiasa kwa uhalisia. Katika suala hili tungehimiza washirika wetu kuelekeza nguvu zao katika kazi iliyolengwa na Kiev na vile vile Marekani na nchi zingine za NATO ambazo zinaendelea kupanua safu ya usambazaji wa silaha ambayo bila shaka itasababisha kuongezeka kwa mzozo. Mwisho wa kumnukuu Galuzin. Hapo awali waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema kuwa serikali ya Urusi bado iko tayari kwa mazungumzo juu ya Ukraine. Aliongeza kuwa Urusi iko tayari kusikiliza washirika wa magharibi ikiwa wanapendekeza kuandaa mazungumzo ambayo yanazingatia maslahi ya Moscow. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mazungumzo juu ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine yanapaswa kufanywa na Washington siku hizi, sio na Kiev, na Moscow iko tayari kutafuta suluhisho la kidiplomasia. Mwakilishi wa kudumu wa Urusi kwenye UN Vasily Nebenzia amesema kwenye kikao maalum kuhusu Ukraine cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Jumatano. Anasema tamaa ya kutatua hali hii yote iliyojaa matokeo mabaya zaidi kwa wanadamu wote katika tukio la mzozo wa moja kwa moja kati ya Urusi na NATO inapaswa sasa kufanywa sio kati ya Urusi na Ukraine tena, lakini kati ya Urusi na Magharibi ya pamoja juu ya yote na Washington ambayo iko nyuma ya serikali ya Kiev. Je, Marekani, NATO watakubali juu ya hili? Maana yake wanachokifanya wanaendelea kutumia mgongo wa Ukraine, huku Rais Zelensky akifahamu, lakini anakaza fuvu tu. Kwingineko, nchi za magharibi zimekuwa zikiitayarisha kimaksudi Ukraine kwa vita dhidi ya Urusi kwa miaka mingi. Mwakilishi mkuu wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia amesema kwenye kikao maalum kuhusu Ukraine cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Jumatano. Anasema shukrani kwa ufichuzi unaojulikana na idadi ya viongozi wa zamani wa Magharibi, sasa hakuna shaka imesalia kwamba chini ya kifuniko cha makubaliano ya Minsk yaliyoidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, nchi za Magharibi zilikuwa zikiitayarisha kimaksudi Ukraine kwa vita dhidi ya Urusi, alisema. Kwa radhi na ushirikiano wa Marekani na wazungu, serikali ya kimabavu na ya kidhalimu ilikuwa ikiundwa na kumiliki silaha mara kwa mara huko Kiev, ambayo imekuwa ikiondoa kwa utaratibu kila kitu cha upinzani na kila kitu ambacho kinaweza kuhusishwa na Urusi kwa njia yoyote. Mwanadiplomasia wa Urusi alisema katika nchi ambayo lugha ya Kirusi ilikuwa ya asili ya watu wengi na ambayo kwa karne nyingi ilikuwepo katika umoja wa kitamaduni na nchi yetu, sera kama hiyo kimsingi ilimaanisha kudhoofisha misingi ya umoja wa jamii na kuifanya Ukraine kuwa bandia ya kupinga Urusi, alifafanua. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Nchi za magharibi zinatamani kimkakati kuishinda Urusi, kuikata na kuiharibu. Mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia amesema kwenye kikao maalum kuhusu Ukraine cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Anasema magharibi ambayo yalikuwa yanatuambia hadithi za kudanganya juu ya aina fulani ya ushirikiano na ushirikiano sasa imeweka wazi utambulisho wake wa ukweli. Uungwana wowote umetupiliwa mbali. Lengo limewekwa kuishinda nchi yetu kimkakati, kuikata na kuiangamiza kwa kuipa Ukraine silaha, alisema. Mwanadiplomasia huyo aliongeza kuwa njama hizo zinajadiliwa kwa uwazi katika miji mikuu kadhaa ya Ulaya Mashariki na katika bunge la Ulaya, na kauli mbiu zinazolingana na hizo zinakuzwa na wanasiasa wa sasa wa Marekani na Ulaya. Kwa ajili ya lengo hili, nchi za magharibi zimekuwa na zinafumbia macho ufufuaji wa unazi mamboleo na kutukuzwa kwa wahalifu wa Nazi nchini Ukraine, alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile Vasily Nebenzia anasema kuwa rasimu ya azimio la nchi za magharibi kuhusu Ukraine katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa bado inapingana na Urusi na ina nia mbaya. Kulingana na mjumbe huyo wa Urusi, katika mwaka uliopita ilikuwa vigumu zaidi kwa kambi ya magharibi kuhamasisha nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuunga mkono vita vyake vya msalaba dhidi ya Urusi. Hii pia inathibitishwa na rasimu ya azimio ambalo halina umuhimu wowote wa kupigiwa kura, ambayo hata hivyo inabaki kwa dhidi ya Urusi na ni mbaya, alibainisha. Mwanadiplomasia huyo alisisitiza kuwa nafasi ya kupata uungwaji mkono kwa kitu kikubwa zaidi chini ya masharti ya nchi wanachama kuwa na taarifa bora ni chache zaidi.
Nebenzia alibainisha kuwa mwaka uliopita ulionyesha wazi kwamba kipengele kikuu cha kampeni ya propaganda dhidi ya Urusi ya Magharibi ni kuishutumu Urusi kwa uchokozi usio na msingi dhidi ya jirani yake. Tuendelee. Ulaya imepoteza uhuru wake pamoja na nguvu za kiuchumi na kijeshi kutokana na mzozo wa Ukraine na matarajio ya Marekani kuutumia kwa maslahi yake binafsi. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema katika mkutano na wabunge wa muungano unaotawala huko Balatonfüred Jumatano. Kulingana na gazeti la Magyar Nemzet, mwanasiasa huyo alisema kuwa Ulaya ilikuwa dhaifu kwa sababu utawala wa Biden uliweka maslahi yake kwa Brussels na kudhuru maslahi ya Ulaya, na tsunami ya vikwazo inaharibu uchumi wa AU, wakati Marekani, tajiri kwa bidhaa za bei nafuu za nishati, inabaki bila kuathiriwa. Pia alisema kuwa uwezo wa kijeshi wa AU unazidi kuwa dhaifu kwa sababu nchi za AU zilituma sehemu kubwa ya silaha zao kwa Ukraine bila kuwa na uwezo wa kujaza akiba zao. Kulingana na Orban, Ulaya imepoteza uhuru wake na nguvu za kiuchumi na kijeshi chini ya mwaka mmoja. Anadhani kwamba kutokana na hili, Hungary inapaswa kuongozwa na maslahi yake ili kuibuka bila kujeruhiwa na kuwa na nguvu kutoka kwa hali hii ambayo itahusisha kuhifadhi uhuru wake wa kisiasa na kuambatana na kutoingilia mzozo wa Ukraine. Kwingineko, nchi ya Belarus inaamini kwamba mazungumzo ya haraka bila masharti yoyote ndiyo fursa pekee ya kusitisha mzozo wa Ukraine. Mwakilishi mkuu wa Belarus kwenye Umoja wa Mataifa Valentin Rybakov amesema. Nikimnukuu, anasema Belarus inaamini kuwa nafasi pekee ya kumaliza mzozo huo ni mwanzo wa mazungumzo bila masharti yoyote. Rais wa Jamhuri ya Belarus Alexander Lukashenko amerudia kusema haya wakati wa mzozo mzima ukitimiza mwaka. Mjumbe wa Belarus alisema katika kikao cha dharura cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Moscow inasoma mapendekezo ya amani ya Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva kwa Ukraine, lakini inazingatia hali inayoendelea chini. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin amesema katika mahojiano. Anasema tulizingatia matamshi ya rais wa Brazil kuhusu suala la upatanishi unaowezekana ili kutafuta njia za kisiasa za kuzuia kuongezeka kwa Ukraine, kurekebisha makosa katika uwanja wa usalama wa kimataifa kwa msingi wa pande nyingi na kuzingatia maslahi ya wachezaji wote. Tunachunguza mipango haswa kutoka kwenye maoni ya sera ya usawa ya Brazil na bila shaka kwa kuzingatia hali hiyo. Galuzin alisisitiza umuhimu wa maoni ya Brazil ambayo ni mshirika wa kimkakati wa Moscow kwa pande mbili na kimataifa. Kwingineko, mwakilishi wa kudumu wa shirikisho la Urusi katika Umoja wa Mataifa amesema kuwa milipuko iliyotokea kwenye mabomba ya gesi ya Nord Stream 1 na Nord Stream 2 ni ugaidi wa kimataifa. Tarehe 27 Septemba 2022 kuliripotiwa uharibifu mkubwa kwenye mabomba ya Nord Stream, na wataalamu wa matetemeko ya ardhi wa Uswidi walirekodi milipuko miwili mnamo Septemba 26 kando ya njia za mabomba hayo. Kulipuliwa kwa mabomba ya Nord Stream 1 na 2 kulishusha chini usafirishaji wa gesi na kuvuja kwa bidhaa hiyo katika bahari ya Baltic. Vassily Nebenzia, mwakilishi wa kudumu wa Russia katika Umoja wa Mataifa, ameliambia Baraza la Usalama la umoja huo kwamba kama wengi wenu mnakumbuka, tangu wakati huo ilikuwa wazi ni nani aliyehusika na kitendo hiki cha ugaidi wa kimataifa. Mwanadiplomasia huyo wa Russia pia ameashiria umuhimu wa kufunguliwa mashtaka dhidi ya wahusika wa hujuma Nord Stream ili kuzuia mwanzo wa enzi za machafuko na uharibifu usiotasawarika kwa wanadamu wote. Shirikisho la Russia limefungua kesi ya kuchunguza kitendo hicho cha ugaidi wa kimataifa. Mnamo usiku wa Jumatano ya tarehe 8 Februari, ripota mchunguzi wa Marekani Seymour Hersh alitoa ripoti yake ya uchunguzi aliyoifanya akiishutumu serikali ya Washington kuwa ndiyo iliyohusika na milipuko iliyotokea Septemba mwaka jana kwenye mabomba ya usafirishaji gesi ya Nord Stream. Kulingana na chanzo cha habari cha kuaminika kilichozungumza na Hersh, mada za milipuko ziliwekwa kwenye mabomba makuu katika bahari ya Baltic mnamo Juni 2022 na wazamiaji wa jeshi la Marekani kwa kutumia kivuli cha mazoezi ya kijeshi ya shirika la kijeshi NATO, na kisha akalipuliwa baadaye kwa kutumia remote kutokea mbali. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mazungumzo ya kuweka eneo la usalama katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia hayaendelei kwa urahisi na ni mapema mno kubashiri juu ya muda wa kufikia makubaliano yoyote, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin amesema katika mahojiano. Anasema mazungumzo ya eneo hayaendelei kwa urahisi, lakini lengo lake kuu limedhamiriwa.
Kufanya kila linalohitajika kuzuia mashambulizi ya Ukraine kwenye mtambo na kuzuia dharura, hasa maafa ya mwanadamu na matokeo yasiyotabirika, alisema. Hadi sasa mazungumzo yanaendelea na itakuwa mapema mno kutoa taarifa kuhusu uwezekano wa kufikia makubaliano na vigezo vyake, mwanadiplomasia huyo aliongeza. Galuzin alisisitiza kuwa majadiliano na uongozi wa sekretarieti ya shirika la Atomic duniani IAEA juu ya uundaji wa eneo la kiutendaji na halisi la ulinzi wa usalama wa nyuklia katika NPP yanaendelea. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vinaendelea kuhifadhi risasi zinazotolewa na nchi za magharibi katika vinu vya nyuklia vya Ukraine na kuziruhusu kurundikana bila hatari ya uharibifu, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin amesema katika mahojiano. Anasema upande wa Urusi umetoa ushahidi usiopingika kwamba vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vinahifadhi silaha na risasi zinazotolewa na nchi za magharibi kwenye vinu vyao vya nyuklia. Hii inaruhusu Kiev kukusanya msaada wa kijeshi chini ya kifuniko cha vinu vya nyuklia bila hatari ya uharibifu, alisema. Mara moja tuliileta taarifa hii kwa jumuiya ya kimataifa, hasa uongozi wa shirika la Atomic, Galuzin alisema. Tuliwasihi watu kuwa waangalifu na kuangalia kwa makini kile kinachoendelea katika vinu vya nyuklia vya Ukraine na karibu na mipaka yao. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, kwa sasa hali katika vituo hivi inadhibitiwa na maafisa wa wakala ambao wamekaa hapo kwa misingi ya kudumu kwa maagizo ya mkurugenzi mkuu wa IAEA Rafael Grossi. Anasema kwa kweli tunatumai kwamba watatimiza majukumu yao kwa uwajibikaji mkubwa katika suala la kufuatilia hali na kufahamisha kuhusu ukweli wa kile kinachotokea. Huu ni ukweli halisi wa kile kinachoendelea huko katika uwanja wa kivita, misuguano baina ya viongozi na viongozi, na sisi tunachokifanya ni kukusogezea. Kwingineko, wafanyakazi watatu wa gari la wagonjwa wameuawa na mwingine mmoja kujeruhiwa katika mashambulizi ya makombora kwenye wilaya ya Petrovsky huko Donetsk yaliyotekelezwa na vikosi vya Ukraine. Msemaji wa vyombo vya sheria katika Jamhuri ya Watu Donetsk amesema siku ya Alhamisi. Nikimnukuu, anasema watu watatu wa timu ya ambulance waliuawa na mwingine mmoja alijeruhiwa. Utawala wa eneo hilo ulisema kwamba timu ya ambulance ambayo iliitwa kutoa msaada kwa raia waliojeruhiwa katika shambulio la makombora ilikuja chini ya shambulio jipya la Ukraine. Wafanyakazi wanane wa Wizara ya Dharura ya DPR pia walijeruhiwa katika shambulio hilo, msemaji huyo alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, milipuko huko imesikika Alhamisi alasiri katikati mwa Odessa kulingana na Klemenko Time. Picha ilichapishwa katika chaneli yao ya Telegram ambayo moshi mnene mweusi uliweza kuonekana juu ya eneo linalodaiwa la tukio. Kwa mujibu wa rasilimali za taarifa rasmi, tahadhari ya hewa haikutangazwa katika eneo la Odessa. Mamlaka za mitaa bado hazijatoa maoni juu ya hali hiyo, lakini sisi tutaendelea kufuatilia na kukujuza kwa kina zaidi. Kwingineko, Urusi inataka kuunga mkono marekebisho yaliyopendekezwa na Belarus katika azimio la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuhusu Ukraine. Mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia amesema kwenye kikao maalum kuhusu Ukraine cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Alisisitiza kuwa azimio litakalopigiwa kura na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa halitachangia katika kipindi cha mpito hadi suluhisho la amani kwa mizozo kati ya Urusi na Magharibi ambayo imeongezeka mwaka mmoja uliopita. Nebenzia aliongeza kuwa ili kurekebisha hali hii ni muhimu kuunga mkono marekebisho ya kusawazisha ambayo mfanyakazi mwenzangu wa Belarus aliwasilisha mbele yangu. Ikiwa hayatapita na hati inabaki kuwa ya upande mmoja na kutengwa na ukweli kama ilivyo sasa, tunahimiza kila mtu apige kura kupinga rasimu ya azimio hili. Kikao maalum cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kilichoanza mwaka jana kufuatia kuanza kwa operation maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine kilianza tena Jumatano. Itajumuisha azimio la kuunga mkono kusuluhisha mzozo huo kwa mujibu wa mpango uliopendekezwa na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Marekebisho yaliyopendekezwa na Belarus katika rasimu ya azimio hilo ilichapishwa kwenye tovuti ya Umoja wa Mataifa muda mfupi kabla ya kikao kuanza. Minsk inapendekeza kuondoa vifungu kwenye waraka huo unaoishikilia Urusi kuwajibika kuanzisha mzozo huo na kuitaka iondoe wanajeshi wake kutoka Ukraine haraka iwezekanavyo.
Zaidi ya hayo, mabadiliko hayo yanajumuisha wito wa azimio la amani kwa njia ya mazungumzo pamoja na kupiga marufuku usambazaji wa silaha kwa Kiev. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, eneo la operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine limekuwa uwanja wa majaribio kwa mifumo ya hivi karibuni ya makombora ya Urusi ya BUK-M3 ambapo yanaonyesha utendaji wao bora. Mtaalamu wa Urusi amesema kwenye maonyesho ya kimataifa ya silaha za IDEX 2023 huko Abu Dhabi Alhamis. Anasema operesheni maalum ya kijeshi ni uwanja wa majaribio ambapo timu za vifaa vya kijeshi hupiga risasi halisi badala ya malengo ya mafunzo. Alexandra Mikhailov, mkuu wa ofisi ya uchambuzi wa kijeshi na kisiasa, amesema. Anaendelea kusema, hapo ndipo mifumo ya makombora ya kutoka ardhini hadi angani inaweza kuonyesha kikamilifu uwezo wao wa mapigano. Adui anapotumia mbinu na mikakati mipya, wafanyakazi wa Urusi huinua kiwango chao cha ubora, kukabiliana na malengo mapya na kuboresha ujuzi wao wa kijeshi, mtaalamu huyo alisema. Mifumo ya makombora ya kupambana na ndege ya enzi ya Usovieti ya BUK-M1 katika huduma na jeshi la Ukraine haiwezi kuboreshwa hadi toleo la BUK-M3 linalopatikana kwa wanajeshi wa Urusi, alisisitiza. Anasema kwa kweli rasilimali zinazohitajika kukabiliana na kazi hii zitazidi gharama ya kuunda muundo mpya, aliongeza. Maonyesho ya kimataifa ya silaha ya IDEX 2023 yanafanyika Abu Dhabi katika Falme za Kiarabu mnamo Februari 20 hadi 24, ambapo stendi ya maonyesho iliyojumuishwa ya Urusi inashughulikiwa katika banda tofauti, ambapo watengenezaji wakuu wa ulinzi wa Urusi wanajumuisha zaidi ya aina 200 za viwango kamili vya silaha, vifaa vya kijeshi, zana za kivita na nyinginezo. Mfumo wa ulinzi wa anga wa BUK-M3 ni mfumo wa ulinzi wa anga wa uwanja wa vita wa masafa ya kati ulioundwa ili kupambana na shabaha zinazoweza kuepukika za angani, kuhusisha shabaha za ardhini za utofautishaji wa redio na kupiga shabaha za wanamaji chini ya milipuko mikali ya adui na msongamano. Kombora hili jipya la BUK-M3 ni bora mara mbili kuliko matoleo yake awali na haina mpinzani ulimwenguni. Mifumo ya kwanza makombora ya kupambana na ndege ya BUK-M3 iliwasili kwa askari wa Urusi mnamo Oktoba 2016. Mfumo wa ulinzi wa anga unapatikana katika marekebisho kadhaa, ikiwa ni pamoja na toleo la usafirishaji wa ardhi la Viking na pia silaha za meli za Shtil, Shtil-1 na Uragan. Matoleo mawili ya mwisho hutolewa kwa mauzo ya nje. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.